DWT Habari.
Hapa ni wilayani Karatu jijini Arusha ambapo tumefika hapa tukiwa tumeongozana na Maeliadin lakini pia Manurdin, viongozi wa dini hawa kutoka kanisa Anglican Diocese ya Western Tanganyika wakiongozwa na baba yetu Askofu Emmanuel Chazi Bwata. Tumefika hapa kwa lengo la kujifunza, kutembelea mbuga za wanyama, lakini pia kuendelea kusambaza Injili maeneo yote ambako tunaendelea kupita. Yawezekana unajiuliza njiani huku ilikuwaje? Ngoja ni kurewind, yani nikurudishe nyuma kidogo upate picha ya kile kilichotokea njiani mpaka safari yetu ilikuwa ni safari ambayo si ndogo, masaa 24 kuanzia saa 4 usiku mpaka muda huu tunavyozungumza ni saa 4 usiku nyingine tena, yani masaa 24, kilomita zaidi ya 1100 ambazo tumetembea kufika hapa Karatu. Njiani huku tumekutana na mambo mengi, tukianzia wilaya ya Kasulu ambapo ndipo makao makuu ya Diocese ya Western Tanganyika, baadaye tukaingia wilayani Uvinza na baadaye tukaelekea wilaya ya Kaliua, Urambo, halafu tukaipata Tabora, Nzega. Baada ya Nzega tukaingia Singida, Singida na wilaya zake. Baada ya hapo tumeingia mkoa wa Manyara na baadaye tukafika wilaya ya Hanang, Katesh, sehemu ambako yalitokea maporomoko ya mlima ambayo yalipelekea maafa makubwa kwa ndugu zetu, na tumepata nafasi ya kuona mlima ambao ulisababisha maafa hayo, na hapa ni baadhi ya matukio ya kile ambacho kilifanyika tulipofika maeneo haya ya Hanang.
Na hapa tumefika Hanang Katesh, sehemu ambapo palitokea maporomoko na mlima mwenyewe uliporomoka ni ule pale.
Njia ilikuwa ndefu sana, haikuwa safari nyepesi. Kuna wakati ambao tulilazimika kupata mapumziko, kwa maana ya kukaa walau tuweze kupumzika kutokana na kwamba safari kuwa ndefu, masaa 24. Lakini baadaye tulisogea zaidi, na njiani, ukiacha tu kwamba Tanzania ni kubwa na kuna maeneo mengi ya kutalii, kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeviona barabarani, kwa maana ya vitu vya kuvutia au tuseme utalii wenyewe, kama ambacho kimetufanya tusafiri kutoka mkoani Kigoma mpaka hapa jijini Arusha wilayani Karatu. Tumeyaona mengi kama ambavyo yanaonekana kwenye video hii, na mengi haya ni kuonyesha namna ambavyo Tanzania yetu ilivyo ya kuvutia sana, lakini pia ina mambo mengi ya kujivunia.
Hapa tupo katika mazingira ya mapumziko kwa safari yetu ya kwenda kwenye utalii, na kwa hiyo tunapumzika kwa muda. Baada ya muda tunaanza safari yetu tena, tunaenda mpaka kambini, tutalala tupumzike. Kesho kinaeleweka, tunaanza kuangalia viumbe mbalimbali, uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyotengeneza mambo yake ya ajabu. Ni kesho tu, wala sio mbali, rafiki yangu. Kwa hiyo tutake tu watu kutuombea dua njema, maana wale wanyama wanaweza wakakugeuka. Kugeuka nako ni sehemu ya maisha, lakini tunaamini kwamba tutatoka pori lile salama, Mungu akijalia, ndani ya Serengeti. Acha kabisa.
Haikuwa safari nyepesi. Kuna wakati ambao tulilazimika kupata mapumziko, kwa maana ya kukaa walau tuweze kupumzika kutokana na kwamba safari kuwa ndefu, masaa 24. Lakini baadaye tulisogea zaidi, na njiani, ukiacha tu kwamba Tanzania ni kubwa na kuna maeneo mengi ya kutalii, kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeviona barabarani, kwa maana ya vitu vya kuvutia au tuseme utalii wenyewe, kama ambacho kimetufanya tusafiri kutoka mkoani Kigoma mpaka hapa jijini Arusha wilayani Karatu. Sasa baada ya sisi kufika wilayani Karatu, kama kawaida tulipata nafasi ya kukaa pamoja, kupata chakula cha jioni, lakini pia kuzungumza mawili matatu. Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupata chakula hapa na hapa, kibao kinajionyesha wazi kwamba I love you Karatu. Yawezekana wewe pia ushaona kibao ambacho kimeandika I love you Kigoma au kokote ambako uko. Sasa sisi tumefika hapa na ndiko hapa tunapo endelea kupata chakula, lakini pia ndo sehemu ya makutano yetu kila itwapo leo, wakati wote ambao tutakuwa tuko hapa Karatu. Baada ya hapa watu wanaelekea kupumzika kama ambavyo unaona, na wakienda kupumzika sasa, kesho asubuhi tutaianza safari yetu ya kutembelea mbuga za wanyama ambazo zinapatikana mahali hapa. Nikusihi tu endelea kuifuatilia DWT Habari na DWT TV ili uendelee kupata matukio yote ambayo yatakuwa yanafanyika au yanatokea mahali hapa. Hapa Karatu tutakuwa na siku 4 kama sio 5 ambazo tutakuwa tunajifunza, lakini pia kutembelea mbuga za wanyama. Na kusihi usikose siku ya kesho ambapo sasa tutatembelea mbuga za wanyama, Na kuyaona yote ambayo yatakuwa huko. Lakini pia nenda YouTube tutafute kama DWT TV, huko nako pia utapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea mahali hapa na yote ambayo yatafanyika katika safari hii na tua hii ya viongozi wa DWT, yaani Dayosisi ya Western Tanganyika, Kanisa Anglican Tanzania. Mimi naitwa Mtawala Kedeviko, tutakuwa pamoja katika safari hii na nitakuelezea kama sio kukusimulia kila kitakachokuwa kinafanyika mahali hapa.
DWT Habari.